Kwanza nataka niseme ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, wapendwa, kwa wale wote ambao mtaweza kufuatilia audio hii ama video hii. Ninataka niweze kutoa ujumbe ambao pengine ninaweza nikanyamaza alafu mkabaki kuuliza kwa nini alinyamaza, kwa nini hakuongea. Kwanza majina yangu mimi naitwa Francis Dasha. Na mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye ninafanyia Mungu kazi kwa kujitolea. Si kwa sababu kuna mtu ameniajiri, si kwa sababu kuna watu wameniajiri, bali ninafanya kazi hii kwa sababu ya kujua ni kazi ya Mungu iliyo na malipo, na Mungu ndiye atakayenilipa. Na nimefanya kazi hii kwa muda, na haidhuru kwa sasa naona ya kwamba kuna msaada mwingi ambao watu wanasaidia kazi hii na wanaisupport kwa mikono yote miwili, wale ambao wameweza kuelewa ni nini ambacho tunafanya. Lakini kuna changamoto nyingi sana kwenye kazi hii, na kazi hii hata changamoto yake haiko kwa Waislamu. Kazi hii changamoto yake iko kwa watu ambao wanajiita wachungaji wenye kukalia vio na viti vikubwa. Niliweza kutoa tangazo ya kwamba tunafanya mkutano katika mji wa Kisumu, na kweli mkutano tulikuja tukaanza jana na ukawa ujumbe ambao umefanikiwa pakubwa. Wakaaji wa Kisumu, kwa wale ambao wamefuatilia, wale ambao wamefuatilia kabisa, jana waliweza kuona ya kwamba mkutano huo uliweza kufanikiwa. Asante sana, wacha nikae namna hii. Uliweza kuona ya kwamba mkutano wa jana kwa kweli watu wa Kisumu wako na njaa ya neno la Mungu, maana walifuata na wakasikiliza kwa makini, na tukawa tumeelewana ya kwamba tutafanya mkutano huo kwa utaratibu wa kimaandiko, na kila mmoja akakubali, na wamegojea sana sana kwa hamu na ghamu. Kisumu sio mara yetu ya kwanza kuhubiri. Kisumu tumehubiri wakati barabara ilipokuwa inatengezwa, tulihubiri sana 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 na watu wengi wakaamini kwa muda huo. Sasa tulipokuja siku moja katika mji wa Kisumu, tulikosa mahali ya kulala. Kwa hivyo hatungeweza kuendelea na mkutano kwa hali hiyo, maana hatukukuwa na hela, na ingebidi tuweze kuendelea kwa majuma mawili, na ikakosa namna ya kufanya mkutano ule. Kwa hivyo ilibidi tuende nyumbani na tukaweza kuweka mpangilio mwingine namna ambavyo tutakuja kufanya mkutano huo. Niliona ni vizuri kwa muda huu niweze kuja katika mji wa Kisumu kwa ajili ya kutekeleza na kuendelea kazi ambaye tulikuwa tumeahidia kwamba tutakuja kuendelea. Na tulifika jana masaa ya saa 10:30 na tukaja tukaanza mkutano, na mkutano ukawa umefanikiwa na watu wengi wamekubali kusikiliza. Sasa leo nataka niweze kuzungumzia wachungaji wawili, sitachaja ni wa kanisa gani, lakini wenye kanisa yenyewe watawajua. Kuna pasta mmoja anaitwa Pastor Salo na kuna mwingine anaitwa Pastor Mwazia. Na ninaomba wale wanaowajua, naomba video hii iwafikie. Mimi sijui tunaulizana nini na wao. Mimi sijaajiriwa na wao na wala sijatumwa na wao. Lakini nimenyamaza siku nyingi nikiona namna ambavyo wanavyonifuata nyuma, lakini leo sitanyamaza, nitaongea na niko tayari kwa lolote lile litakalofanyika. Kwa hivyo siwaogopi. Kwanza wajue hivyo, siwaogopi lolote, na hakuna kitu chochote wamenipita nacho kwenye kazi ya Mungu. Mimi ni mhudumu katika shamba la Mungu kama vile wao pia ni wahudumu katika kazi ya Mungu. Waniheshimu kama wanataka pia na wao ni waheshimu. Na wakati ambapo inapoingilia mchezo kwa kazi ya Mungu, nafikiri ya kwamba mimi mchezo kama huo hatutacheza na wao. Kwanza wamefanya brada kubwa, maana kuna watu waliokuwa wakubwa wenye walikuwa na wito wa ajabu, anaitwa Dundi na mwingine anaitwa Waziri, ambao walisilimu hadharani, na kwa saa hii huyo ambaye anaitwa Waziri anatumika pakubwa kwa ajili ya kufanya jina la Mungu litukanwe. Dundi alisilimu na baadaye akafariki. Wale ambayo walikuwa wanaenda na wao, wanafuatana na wao ni huyo Saro na huyo Mwasia, na mimi sijawahi kuitwa kwa mkutano wowote na wao. Lakini hawa watu kwa sababu niliongea na wao na niko na video ambaye niliwarekodi, walidai ya kwamba hao viongozi ndio wamesababisha wao kusilimu. Sijasema walifanya vizuri kusilimu, lakini kama walihusika katika kusilimu kwao, bado wale wana makosa ya kusilimu, na bado waliofanya wao wasilimu bado wana makosa. Na kwa sababu wameshindwa namna ya kufesi Waislamu, naomba waachane na mimi kabisa. Naomba mtu atakaye mpata Pastor Saro na Pastor Mwasia wawaambie waachane na mimi kabisa kabisa, kwa sababu mimi katika ministry yenye ninafanyia kazi hawapo, hao sio wenye kiti. Mimi kwanza ninamtegemea Mungu katika kazi yenye ninafanya, na kama ningetegemea wao hata singetumika. Maana wamejaribu wawezavyo waone ya kwamba sitatumika, lakini Mungu ni wa ajabu, anawaibisha kama jua linawaka. Nilikuja nikapigiwa simu na kanisa moja liko pale Mtwapa, Mombasa. Waliponipigia simu wakataka niweze kufanya mjadala na Waislamu, na wakatuma kitu ambayo inaitwa, kuna kitu ambayo inaitwa service call, ambayo walitumia njia ya kutuma service call ndio ni mimi niweze kukubalika kwenda Mombasa. Service call yangu paka wa leo sijawahi kuiona, lakini kanisa yenyewe ilituma service call, lakini service call yenyewe mimi haijawahi kunifikia, kwa sababu Pastor Saro na Pastor Mwasia hawataki mimi nitumike kwenye ministry. Nilipoenda Mombasa katika mji unaitwa Mtwapa, Waislamu walikuwa wamejiandaa na walimu wao. Mkutano huo uko kwa YouTube, kwa Biblia Nuru ya Dunia, unapatikana pale. Tulifanya mkutano uliokuwa ni mkutano mkubwa wa hoja, na tulipofanya mkutano huo Waislamu hawakuweza hoja zetu tulizokuwa nazo, lakini baadaye kupitia kwa huyu Pastor Saro na huyu Pastor Mwasia walienda kwa polisi wakafuga mkutano. Walifuga mkutano kwa sababu hawakutaka mimi nifanye mkutano ule, lakini Mungu ni mzuri, walifuga mkutano siku ya Alhamisi kama tunaelekea Jumamosi kumaliza. Nikanyamaza. Lakini kuanzia leo sitanyamaza tena. Nitaweza sema hadharani, kama kuna swali waniulize hadharani. Wakati walipoenda polisi, mkutano ulifungwa. Sio Waislamu walienda polisi, wala sio Wakristo walienda polisi, ni hao wachungaji wawili walienda polisi, ndio mkutano ifugwe, dasha asije akaonekana akihubiri Mombasa. Nilinyamaza. Baadaye nikaja katika sehemu ya Nairobi. Nairobi nikaenda CKC kwenye uwanja wa conference moja iko kule CKC. Ninapotaja CKC wahusika wanajua. Nilipoenda pale nilitoa somo moja linalohusiana namna Waislamu wanahitajika kuhubiriwa na wanahitajika kuhubiriwa kwa njia gani. Maana Waislamu katika stesheni zao za TV wanasimama wanakosoa Wakristo, wanasema Wakristo wamepotea, lakini Wakristo kwenye stesheni zao wameshindwa kuweka mambo bayana, wanafanya vitu za ajabu ajabu. Nikasema hiyo sio njia na haitaweza kufanya kazi hii ya Mungu ifaulu.
Lazima Waislamu waambiwe wamekosea na wanafundisha urongo kwa mujibu wa imani yetu. Na nikaelezea namna ambavyo Waislamu wakihubiriwa wataokoka na vile watakavyookoka na wanaokoka. Huyo Pastor Saro na huyo Pastor Mwasia wakapigia Pastor Kiragu, wakamwambia nipigie simu nitoe hiyo video kwa YouTube, ni delete kabisa, itoke kabisa. Nikawauliza video nina delete kwa nini? Ina shida gani? Semeni ni makosa gani iko hapo, nitadelete. Lakini bila kunionyesha ni makosa gani iko pale, si utafuta hiyo video. Nilisimama kidete, hiyo video sikuvuta na iko mpaka wa leo kwenye YouTube ya Biblia Nuru ya Dunia. Sasa mimi nawauliza huyu Pastor Saro na Pastor Mwasia, tunaulizana nini na wao? Kile ambacho nimewafanyia ni nini? Waweke bayana, waniambie nimekosea wapi, kuhubiri kwangu kuna makosa gani? Si ati ya kwamba nikienda mahali wao ndio wanatangulia kuone ya kwamba mkutano umefungwa. Walisema nifute, sikufuta. Sasa leo asubuhi nimepigiwa simu katika ofisi fulani, sio ya kiserikali, sio polisi wala sio kwa chief. Nimepigiwa simu na mimi nikaenda. Nilipoenda kule nimepata Pastor Saro na Pastor Mwasia wamepiga simu wakasema mkutano wa Kisumu ufugwe. Mimi nauliza Pastor Saro na Pastor Mwasia, katika mkutano huo wa Kisumu ni shilingi ngapi mumechangia ndio mseme mkutano huo ufungwe? Nyinyi ni maejenti wa shetani, kwa sababu kama mngekuwa wa Mungu mungekuwa mna support namna ambavyo watu wa Kisumu watahubiriwa, sio namna ambavyo mkutano wa Kisumu utafungwa. Ameniambia hivi na mnukuu, nimemrekodi, niko na rekodi yote kwa simu yangu. Ameniambia anampigia Pastor Saro ndio wanifute ushirika. Ninawaambia mfute ushirika wangu haraka iwezekanavyo. Kama mimi kwa sababu ya kuwa ushirika ndio sitahubiri, afadhali nikose kuwa mshirika, lakini mimi nitahubiri. Hebu sikia Pastor Saro, mkiwa na mwenzako Pastor Mwasia, mimi sitaki kujua mumekalia kiti gani, maana nyinyi si Yesu na nyinyi si Mungu. Nyinyi ni maejenti wa shetani, nyinyi ni kama Muhammad tu, hakuna tofauti yanyu na Muhammad. Kwa sababu kama mungekuwa watu wa Mungu, mungekuwa mnasikia uzito wa neno la Mungu na watu wa Mungu watakavyopata ujumbe, lakini badala yake nyinyi kazi yenu ni kuzuia kazi ya Mungu isiendelee. Mshindwe katika jina la Yesu. Naomba hii video iwafikie mahali walipo. Chochote wanataka kunifanyia, niko tayari. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Mimi niko tayari kufa kwa sababu ya kile ambacho ninachokihubiri. Ndugu zangu, ni mimi ninawazungumzia wachungaji wawili. Sitaki kujua watatu ama wanne ambayo wako nao, lakini hawa wachungaji wawili, Pastor Saro na Pastor Mwasia, mimi ninaomba waweke wazi hadharani ni nini kinasababisha nikienda kwa mkutano watafute namna ya kufuga mkutano. Ati ya kwamba Waislamu watatoa vita. Ni mikutano gani nimefanya ikatoka vita na Waislamu? Kama hamjui namna ya kuhubiria Waislamu, kujeni niwafundishe. Msifikirie kuwa na karatasi hiyo mko nayo kwa mfuko, muna elimu ya mbingu. Elimu ya mbingu ni Roho Mtakatifu anayefundisha. Na waomba mnyenyekee, mkae chini niwafundishe namna mtakavyowahubiria Waislamu. Ndio mnaona wale mko nao ni kusilimu wanasilimu. Sasa mtahubiria nani nyie? Mtahubiria nani? Kama wale ambaye mko nao mumekuwa kwa hiyo TV yenu hiyo, hamwezi hata mkakubali nikakanyanga hapo. Wale ambaye wanakanyanga hapo ndio hao wanasilimu. Saa hii wanatukana jina la Mungu, wanafanya jina la Mungu litukanwe, na walikuwa chini ya miguu yenu, walikuwa chini ya uongozi wenu. Mimi tunaulizana na nini na nyinyi? Chamini hawa watu, tafadhali Wakristo wenzangu, mahali popote mnaposikia, mimi nasema hivyo nikiwa na akili timamu. Ninasema hivyo nikiwa dasha. Mimi nasema hivyo nikiwa dasha. Niko tayari kutolewa kwa ushirika. Toeni mara moja. Na mkutano wa Kisumu sifungi.
Labda muende kwa polisi kama mnavyozoea, endeni kwa polisi hata Kisumu. Pigieni polisi simu waje wafuge mkutano. Lakini kivyovyote kile sitafuga mkutano liwe liwalo abadan. Hivi mimi nilipokuja hapa Kisumu kwa kweli nimegharamika. Jana tulikuwa tulale kwa mahali hapa ambapo tumefika. Kwa hivyo tulipofika mwenye hapa hatukuwa tumepata namba yake ya simu. Kwa hivyo tulipofika tukakuwa hatupatani na yeye. Kwa hivyo tulikaa nje mpaka saa 5 ya usiku. Ilibidi tuende tulale mahali fulani na mahali ambapo hapakuwa pazuri. Na si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu tunahitaji ujumbe tulio nao tuhakikishe umewafikia wakaaji wa Kisumu. Kwa wale ambao wamesikiliza video ya jana, ni matusi gani niliwatukana Waislamu? Ninaomba, na kama Pastor Mwasia na Pastor Saro, mimi huwa natukana Waislamu, kuna mahakama, kuna mahakama. Leo Kenya ina sheria, mtu mwenye anatukana watu huwa anafungwa. Ni nini kinawasababisha msiende mahakamani? Mumustaki Dasha kwa sababu Dasha hahubiri, anatukana Waislamu. Kama nyinyi ni Waislamu, simutangaze msimamo, silimuni, tujuage nyinyi ni Waislamu, kuliko mkae kanisani na huku ndio nyinyi mnasababisha Uislamu kuendelea. Ndugu zangu wa Kristo, nimesema hili sitalinyamaza. Lichukize nani sitaki kujua. Mwenye atachukia atachukia, lakini mimi nimeongea ile iko kwa moyo wangu. Nimeongea statement yenye mimi hata saa hii nikapelekwa wapi nitaisimamia, ya kwamba Pastor Saro na Pastor Mwasia waelezee tunaulizana nini na wao. Mimi kwanza ni mtu mdogo tu, niko huko chini, tunaulizana nini? Wewe umekalia kiti cha division, alafu unakuja kung'ang'ana na mimi, unang'ang'ana na mimi, tunaulizana nini? Mimi ni mtu tu ambaye naenda kuhubiri kwa gharama zangu. Tena wewe unang'ang'ana ati ya kwamba nifunge mkutano. Wewe ulinipea pesa ngapi? Ni mkutano gani ulipanga ukaniita? Udanganya watu. Ni mkutano gani uliokuwa umeupanga ukaniita? Kuanzia leo, Pastor Mwasia na Pastor Saro, leave me alone. Muachane na mimi milele. Na kama mnataka kunitoa kwa ushirika, munitoe mara moja. Ni faida gani napata hapo kwa sababu ya ushirika? Ni faida gani? Kuna pesa mnanilipa? Kuna pesa mnanipeaga hapo kwa hiyo ushirika? Toeni mara moja. Mimi nitabaki mtumishi wa Mungu. Si ati ya kwamba kunitoa ushirika itanitoa kuwa mtumishi wa Mungu. Toeni haraka sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, liwe liwalo. Nimefanya kazi hii kwa shida na sitarudi nyuma. Msifikirie mimi ni dundi na waziri ati mtanifanyia maneno nikasilimu. Mimi sisilimu. Mimi nabaki kuwa Mkristo hadi kufa. Sitasilimu. Hao mliwafanyia hayo mliwafanyia wakasilimu. Mimi sitasilimu. Mimi nitabaki hapa hapa na tutapatana na nyinyi. Na kama mna jambo la kunikosoa, msinikosolee huko na simu. Kujeni kwa mkutano wangu, mnikosolee hapo. Wapi mimi nimewahi kuwatukana Waislamu? Wapi mimi nimewahi? Mimi nasoma vitabu za Waislamu. Kama nyinyi hamtaki kusema ukweli, kaeni, kaeni, hubiri na njia yenu. Mimi ni hubiri na yangu, tupatane mbinguni. Sasa tunasubuana nini hapa duniani? Tunasubuania nini? Sisi zote ni wafanyakazi katika shamba la Mungu. Sasa wewe unataka uwe tu na kifua kwa sababu umekalia kiti ya division, sijui umekalia kiti ya union. Hiyo kiti ya union kaa, hiyo kiti ya division kaa, hata sitaki, na hakuna siku utaona ninagombania hiyo kiti. Kaa kwa hiyo kiti, tumikia Mungu kwa hiyo. Wachana na mimi kabisa. Wale mnaweza kufikisha video hii kwa hawa watu wawili nimewatuma kwenu, muwapelekee video hii na wakome, wakome kabisa, wakome kabisa. Na mkutano wa Kisumu sifungi, unaendelea siku 14 kama tulivyopanga. Mungu wa mbinguni awabariki. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako Bwana. Angalia kazi yako hii ambayo ulitukabidhi. Ni kazi ambayo wakati mwingine Bwana tunapata changamoto kubwa, lakini tunaomba nguvu za mbinguni ziweze kuingilia kati. Maana kwa nguvu zetu sisi wanadamu tutarudi nyuma. Bwana tusaidie. Hawa viongozi ambao Bwana wakati mwingine wanaonekana kama ni viongozi, tufunue macho tujue kama ni uba mwitu wakali walioingia kwa siri. Huyu Pastor Saro na Pastor Mwasia ninawaombea, kama hawajaokoka Bwana sema na wao ili wazaliwe mara ya pili, Wajue ya kwamba huu sio muda wa kulala, ni muda wa kuhubiri, kwa sababu dunia inaisha. Ninaomba uwaondolee kiburi, majivuno, wanyenyekee chini ya miguu yako, wajue ni watumishi wanaotumikia, lakini sio wenye kutumikiwa. Ninaomba mkutano wa Kisumu usikubali hata mtu mmoja aingilie kati. Usikubali hata mtu mmoja asababishe mkutano wa Kisumu usiendelee. Tunaomba Bwana, kila kitu ambacho tunahitaji tusipungukiwe. Bwana, turuzuku na kila chochote ambacho tunahitaji. Bariki kila mmoja, tulinde na ututunze, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu wa mbingu awabariki, na watuma mutume hiyo video kwa hawa wahusika wawili. Asanteni.